Wanawake wa Kiislamu nchini wametakiwa kujiendeleza katika masomo ya dini ya Kiislamu pamoja na elimu ya mazingira ili waweze kusimamia maadili ya watoto na vijana katika familia zao na jamii kwa ujumla. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaripoti.
Wito huo umetolewa na Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mhandisi Zena Ahmed Said wakati wa maadhimisho ya miaka 10 tangu kuanzishwa kwa taasisi ya wanawake wa Kiislamu ya kuhifadhisha Quran ya Ummul Mu'minina Aisha Foundation, maadhimisho yaliyoenda pamoja na mashindano ya kuhifadhi Qurani kwa wakina mama watu wazima.
Kama nilivyotangulia kusema, hii haikutofautisha ukisoma ndani ya Qur'ani sasa vitu vilivyomo na watu ambao wamesoma elimu nyingi hizi nyingine za kidunia ambazo tunaziona za kidunia, wakati mwingine wanaielewa zaidi Qur'ani na wanasilimu waliokuwa si Waislamu kwa sababu wa kuona kwamba hiki hakika ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu haiwezekani facts zilizopo ndani ya Qur'ani leo zilizoshushwa zaidi ya miaka 1400 iliyopita zikawa kwamba ziko sahihi na sayansi ya leo inazisema kwamba ndio ilivyo. Kwa hiyo ukiwa na elimu zote mbili, uchamungu wako unaweza ukawa mkubwa zaidi.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Baraza Kuu la Waislamu Tanzania JUWAKITA Shamim Khan akizungumza katika hafla hiyo amesema elimu kwa kina mama wa Kiislamu ni muhimu kwa kuwa wamebeba jukumu kubwa la kulea familia pamoja na jamii inayowazunguka.
Pia tumeambiwa kama elimu iko mbali hadi China, nenda. Sasa we hapa pua na mdomo. Na kusihi sana mwanamke mwenzangu, ebu jiingize, soma Qur'ani. Lakini naomba niongeze, asome kwa tafsiri, kwa sababu unaweza ukasoma usielewe unachosoma, wakati miongozo yote ya dunia na ya akhera iko humu katika Qur'ani.
Changamoto ni nyingi sana za katika ufanyikishaji, na kwa upande wa maandalizi mwaka huu hatukuweza kufikia japo asilimia 75 ya maandalizi. Kwa hiyo niwaombe sana wadau wa Qur'ani kuweza kuliangalia swala hili ili kuweza kuwapa motisha mama zetu, kwa sababu hamasa ya kuhifadhi Qur'ani kwa mama zetu imezidi kukua, hususan katika mji huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo lile lengo letu kuu la kuwahamasisha kina mama kuhifadhi Qur'ani, walilahi alhamdu, kwa asilimia 60-70 zimeweza kufikia.
Khamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.